Tunaendelea na mada zetu, mada yetu ya kitabu cha Waefeso siku ya leo. Na siku ya leo tunasoma Waefeso sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 4. Tunaelekea sasa kumaliza kitabu cha Waefeso. Tumejifunza mambo mengi sana kutokana na kitabu hiki na tunaendelea nacho, na nina imani tutabarikiwa sana. Na katika hiki kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa kwanza na wa 4, naweza nikasoma kwa haraka ili niweze kuenda na muda wangu. Neno la Mungu linasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako, amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri, ukae siku nyingi katika dunia. Nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Tuombe. Baba, tunakushukuru katika kitabu hiki cha Waefeso siku ya leo umeazimia kutufundisha habari ya maisha ya Ukristo katika familia. Sema nasi sasa, nasi tunakusikiliza. Kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, amen. Ndugu zangu, mada ya kitabu kizima cha Waefeso ni maisha au mwenendo wa Mkristo. Maisha ya Mkristo ama mwenendo wa Mkristo, hiyo ndio mada kuu. Na leo tunachukua kipengele kidogo, mada ndogo ambayo inazungumzia maisha ya Ukristo katika familia. Bwana asifiwe. Maisha ya Ukristo katika familia. Na katika kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka 6 mstari wa 24 mwishoni, kinazungumzia tu habari ya maisha ya Mkristo yanavyopaswa yawe. Na tulijifunza kwamba yanalenga katika kujenga umoja wa kanisa, lakini pia yanaambatana na maisha ya utakatifu. Hii tulijifunza wiki ile kabla ya hii ya toaji. Lakini pia yanaambatana na wajibu katika familia, katika utii na upendo. Na mwisho yanaambatana na uwezo wa Mkristo kupambana na nguvu za giza. Itafundishwa huko mwishoni. Bwana asifiwe. Maisha katika familia yanaambatana na mme na mke. Kuna wakati tunachanganya, tunasema maisha au familia, definition yake inasumbua sana. Definition ya familia inasumbua kwa sababu inafika pahala unasema familia ni lazima awepo mke, mme na watoto, ndio familia. Eti, si ndio hivyo? Eh? Ndio hivyo? Eh? Familia ni mme na mke. Hawa ndio ambao Mungu alisema wataacha wazazi wao, wataambatana, watakuwa mwili mmoja. Hiyo ndio familia. Sasa ina maana kumbe wasipokuwepo watoto, kama unafikiri familia ni pamoja na watoto, watoto wasipokuwepo maana yake sio familia. Hapana. Hapana. Wakati usiku watu wamefunga ndoa, wanasema ni familia changa, familia mpya. Mbona hawana watoto? Kwanza wanashare. Ndio wamemaliza tu kupigishwa magoti hapa na mchungaji kwenye piro. Sijui kwa nini huwa ni piro. Nafikiri wao wanaweka chini tu kabisa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakishapigishwa, wakigeuka hivi, wanaambia sasa hawa wanakuwa mme na mke, na aliyowaunganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe. Hiyo ni familia. Kwa hiyo maisha katika familia yanaambatana na mme na mke.
Paulo anaelezea juu ya wajibu katika familia, katika utii na upendo. Ndiyo maana anazungumzia mke kumtii mme, mme kumpenda mke na kadhalika na kadhalika. Lakini kunaongezeka jambo jingine katika Tumemrithisha Mungu watoto wa hivyo, Mungu furahi na huwa anaufanikisha uzee wetu mpaka na watoto wetu baadaye. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nimesema nini siku ya leo? Nimesema hivi: katika familia Mungu amegawa wajibu, na katika huo wajibu watoto wana wajibu ambao unaambatana na amri. Yaani wao hakuna kubembeleza, ni amri. Wamepewa amri ya kuwatii wazazi, wasipofanya hivyo wanapambana na adhabu ya Mungu. Lakini amri ya utii wameambiwa inaambatana na ahadi, ahadi ya uhai na kuongezeka siku nyingi maishani mwao, lakini kuwa ni watoto wenye mafanikio makubwa. Na wazazi tumeambiwa tuwalee katika misingi ya neno la Mungu ambalo hata hawataliacha hadi uzee wao. Na tumeambiwa tumrithishe Mungu, maana watoto sio mali yetu, ni urithi wa Mungu. Na kwa sababu Mungu ametupa zawadi kupitisha kwetu, tuwalee, tuwatunze, neno la Mungu linasema tunatakiwa tufanye hivyo, tuwalee katika misingi ya neno lake, na kwa sababu hawataliacha hilo neno, na Mungu atakuwa nao, atawarithi na kuendelea nao. Neno la Mungu linasema atatujibu sisi wazazi kwa kutufanikisha uzee wetu na mpaka wazazi watoto wetu. Mungu awabariki sana kutokana na neno hili.